For giving me the microphone again. I repeat,
Wacha arudie dakika 5.
I cannot consume your, there's even somebody who can also view ideas, but give me just a few minutes so that I can wind up.
Yes.
I repeat my point. It is very lubric and it's very hallucinating and it's very barbaric and it's very Cambrian. In Kenya, whereby we are being led by lunatics. This regime of Mr. President, you are my president, I respect you, but I does not fear you. I just respect you because you are my president, but I does not fear you. I just tell you the truth. You will not take Kenya anywhere because you are a liar. First thing, you are a liar. Promising, promising, promising. What is that? When we had Mr. Kibaki, he did not tell more. Hakuwa na maneno ya kuongea zaidi. Yeye alikuwa anaulizwa kwa public, mbona siku hizi hata president amenyamaza? Anasema fanya kazi. Tufanye kazi, wacha kulegalega. Kibaki alikuwa namna hivyo. It's an economics. Alitaka watu kila mtu akuwe na shughuli. Upeleke mkate kwa meza. Sio kuongea, oh, nimetenga milioni 50, nimetonga, na hakuna kitu. Unatutengea nini bwana? Tutengee kwa mawazo na utoe. Tenga kwa mawazo yako, unyamaze polepole. Ukitoka nje, toa mkate ikuwe kwa meza. Huwezi enda uende nje, alafu unarudi kwa watoto unasema, oh, unajua nimetoka nje huko lakini mngoje mkate. Alafu unakuja unakaa kwa meza unafanya hivi. Bibi atakwambia nini? Mwanaume umbwa takataka, mauru, mwizi, toka hata kwa hii nyumba. My friend, bunge la mwananchi hapa, tu streamline kila kitu. Mchague watu ambao wana weledi wa kuelekeza watu wakuwe sambamba, sio kudanganywa na pesa ndoko ndoko ya yenye hata huwezi kula hata siku mbili. Usidanganywe hata wao wanakuja na hapa na propaganda ya Ruto. Sisi tunataka hata kama Ruto mwenyewe atakeuka, akikuwa malaika kesho tunampigia kura. Lakini akiendelea na hii sera yake, ya kutenga na kutenga. Ruto nakwambia, Ruto nakwambia, kama unasikiliza ukiwa mahali unaniona, hii sera ya kutenga inakupeleka mahali pabaya, kwa sababu ulitenga, tumekupatia ukainua katiba juu, imepita muda gani? Saa hii unataka tena tukupatie muda mwingine. Kama hiyo umefeli, hiyo utawezaje? Nikimalizia, Mr. Speaker, naongea juu ya maneno ya kura 2027. Ruto, usijaribu kuiba hiyo kura, na kuomba. Nimekuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, usijaribu kuiba. Kama ukianguka, kubali. Uwali tu bwana, na uende Sugoi pole pole, na tutakuletea kule pole, tukupikie pole kidogo kidogo. Asante sana Mr. Speaker.